Imekuwa siku nzuri kwetu, imekuwa siku yenye mwendelezo wa neema kwa klabu yetu. Tulishamfunga Simba mara 5, lakini hii ya leo imekuwa special kwa sababu tulikuwa na benchi la ufundi jipya, tulikuwa na maingizo mapya ya wachezaji. Kwa hiyo tulikuwa tunadhamiria kuhakikisha kwamba tunapata ushindi leo, kuweka confidence kwa benchi la ufundi, lakini pia confidence kwa wachezaji wapya ambao wamekuja. Kwa hiyo ukiangalia maandalizi yenyewe, mwalimu hakupata timu yake yote kambini. Kuna players aliwaona tu kuwasalimia wakarudi kwenye national team, na ni player ambao huwa wanaingia kwenye timu yetu kikosi cha kwanza. Kwa hiyo amejitahidi sana kuishape timu yetu kupata kikosi cha kwanza leo ambacho kimekwenda kutupambania.
Wengi waliamini kwamba huenda safari yake ikaiva baada ya leo, kwa wengi wakiamini kwamba huenda mchezo ukamshinda na Simba kuchukua ubingwa, lakini mwalimu amethibitisha hilo, amesmile. Nimemuoji tabasamu kweli kweli baada ya kubeba ubingwa.
No, sisi hatukuwa na hiyo plan ya kumfukuza mwalimu. Wenye plan ya kufukuza kocha mnawajua. Sisi hatukuwa na hiyo plan. Wenye plan, kuna watu walikuwa wanatafuta sababu ya kumfukuza kocha wao.
Na watu walikuwa na hiyo plan.
Tumewapa leo. Tunaomba kesho waifanye hiyo mapema sana kabla hatujafika mbali. Yaani tukiwa angani tumetua Ethiopia tupate hiyo barua.
Kwani mnakutana nao msimu huu tena?
Si Disemba tena. Sasa kocha huyu akibaki tunapiga tena.
Disemba. Kichwani.
Huyu kocha amejaliwa mdomo. Kufundisha hapana.
Kivipi?
Hey, jana amekwenda anasema eti Yanga wana pressure. Sisi Yanga tuna pressure kumfunga Simba. Yeye peke yake amechukua mara ya 4. Sisi tuna pressure kumfunga Simba. Anajidanganya mwenyewe na anawadanganya makolo wote hapa.
Bwana nikushukuru sana, nikutakie.
Weke sawa vizuri. Hapa safi.
Sogea nyuma.
Ni kama wanaona kumfunga Simba mfululizo ni jambo la kawaida. Usisukume, usisukume. Niwaambie wana Yanga wenzetu. Kama wewe ni mwana Yanga damu, Simba hata ukimfunga mara 20 utafurahia tu. Hata ukipata makombe mara 20 mfululizo unafurahia tu. Tuache tabia ya kuridhika na mafanikio. Haya tunayoyapata haya ni madogo kuliko yale makubwa tunayoyaomba. Makubwa ni haya, makubwa ni Champions League. Kama hatuwezi kuridhika, tukawa na shukrani tukishinda ngao, tukimfunga Simba, Mwenyezi Mungu hawezi kutufungulia kuwafunga Al Ahly huko mbele. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tutoe tabia ya kuridhika. Huyu Simba anatakiwa agongwe, agongwe, agongwe mfululizo. Yaani itakuwa ifike hatua mechi ya dabi ikitangazwa, humu tuje wenyewe tu uwanjani, kuanzia mashabiki mpaka timu. Wasije hapo ndo tutastop. Tunaona hali imekuwa mbaya. Sasa tunaondoka tunaenda Angola. Ndio shida. Lakini niwaombe wana Yanga ambao mtabaki Dar es Salaam, kesho kunyweni supu jamani. Uko kote tu kunyweni supu kesho.
Popote pale waje.
Kwani vipi hapa?
Kuambia kuhusiana na timu yao ambao pengine wameamini imeimarika zaidi msimu huu tofauti na msimu uliopita.
Yanga.
Mtani.
Nimekwambia mtaani timu yake mwaka huu ni mbovu. Tukawaambia msimu huu tunakuja kupiga kichwani. Wakaibuka wakasema kichwa kipi? Sasa naomba mkawaulize kinachouma leo ni kipi? Watawapa majibu.
Mnaanza michuano ya kimataifa raundi ya kwanza kabisa mkiwa na morali pengine kwa sababu ya ushindi huu.
Yeah.
Hii inaleta
Kwanza umezungumza vizuri. Tunasafiri leo usiku saa 10, kwa maana kwa majira ya saa 7 timu itaanza kuripoti pale airport. Niliwaahidi leo ndo nitatambulisha wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo njoeni pale airport tutambulisha Kichuji. Hakuna kiungo mwingine mwenye utulivu mzuri pale chini kama Azizi Andambwile. Leo alikuwa anakaba, alikuwa anapasia, alikuwa anaendesha timu, anafanya tackling, anapanga timu yake vizuri. He is one of the best kwenye mchezo wa leo. Nimepiga haya magoti kumuomba radhi Azizi kwa ajili ya Watanzania wote. Nimepokea message nyingi sana line up ilipotoka, huyu vipi, huyu vipi, lakini amewaonyesha na mwalimu kaonyesha nini alikuwa anakiandaa pale Avic Town kupitia Azizi Andambwile. Naomba nisimame.
Simama.
Asante.
Semaji.
Mwingi wa rehema ametujalia tena kushinda kikombe cha ngao ya jamii, lakini wa kipekee pia ametujalia tena kushinda mara ya 6 mbele ya mtani wetu. Imekuwa jambo zuri kwetu sisi kwa sababu mara 5 ambazo tulimfunga, leo mechi ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu tulikuwa na benchi la ufundi jipya, tulikuwa na wachezaji wapya kwenye timu, na ukiangalia timu yetu Ilikuwa haijakaa pamoja kwenye camp toka pre-season imeanza. Hii ratiba ya national team kama ilitupunguzia hivi ladha ya kujiandaa. Kwa hiyo somehow ilimpa mwalimu changamoto kuwaunganisha wachezaji ambao walikuwa kwenye national team na wachezaji ambao walikuwa kwenye camp yake. Kwa hiyo tumpongeze mwalimu, licha ya ugumu huo aliweza kuja na plani nzuri, plan rafiki ambazo zimethibitisha ubora na ukubwa na quality ya timu yetu.
Ingekuwa ngumu kiasi gani pengine, na nyie mmetajwa moja ya timu ambayo mnaingia kwenye mchezo wa leo mkiwa na pressure kwa sababu tayari mlikuwa ni title contender.
Yule muongo. Sisi hatujakuwa na pressure.
Fadlu kawadanganya?
Yule muongo anatafuta maneno ya kuwadanganya danganya watu. Young Africans huwa inaishi kwenye pressure yake yenyewe kwa maana ya kupata mafanikio. Yanga haijawahi kuwa na pressure kucheza mechi dhidi ya Simba Sports. Huu ni uongo ambao ameutamka hadharani akiamini kwamba anacheza mind game na Young Africans. Sisi huwezi kutufanyia mind game za kitoto namna hiyo. Ni uongo. Sisi pressure yetu ilikuwa ni kubakia kwenye ubora wetu, sio pressure ya kumfunga Simba. Ilipofika sasa hivi Simba hata tukitengeneza hawa steward yao wakiwa 11 tunapata matokeo dhidi yao.
Sema mbele yao.
Na kuhakikishia kabisa.
Pengine
Ilipofika sasa hivi Simba hawa steward wa Yanga unaona hawa? Tukawatengeneza 11 Benjamin Mkapa wanashinda mechi vizuri tu, wala hatuna pressure nao hao.
utofauti wa Simba mliocheza nao msimu uliopita.
Hii ya mwaka huu ni mbovu zaidi. Hiyo ni fact.
Usajili mpya pia hujakuwa na
Hiyo ni fact zai. Wewe unabishana lakini ndio ukweli. Simba ya mwaka huu ni mbovu zaidi kuliko ya mwaka uliopita. Hii ni mbovu kwa sababu hata wao wapi hawana hiyo quality ya kuweza compete. Ndoto yangu ya kufikisha mara 10 furaha ya kumfunga Simba nazidi kuiona. Hii mara ya 6 zibakia 2 kwa maana ya ligi zinakuwa 8.
zimebakia 4.
CRDB naomba wasitukimbie ziwe 9, alafu moja tutaitafuta hata ya sherehe ya siku ya kumfukuza Fadlu. Tucheze moja ya kupongezana. Kwa sababu walikuwa wana sababu ya kumfukuza kocha, tumewapa leo.
Mna
Wakishamfukuza tucheze mechi nyingine ya kupongezana sisi na wao.
kiwango cha Diarra, namna ambavyo alianza mchezo wa leo, unakizungumziaje Simba?
Diarra hii ni quality yake. Kwenye mechi kubwa Young Africans tuna wachezaji wakubwa kusaidia kushinda mechi. Hii ni quality yake na ameonyesha utulivu mkubwa. Nafikiri anaendelea kuprove kwamba wote mnaosema Diarra anafanisha makipa wengine. Kwenye moment kama hizi Diarra huwa anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo tunajivunia sana. Ni vile tu kwenye mechi kuna man of the match mmoja. Lakini pia Diarra alistahili leo pia kuwa man of the match, kiwango bora kabisa. Lakini pia Duke Abuya alistahili pia kuwa man of the match. Azizi Andambwile. Naomba nipige
Watu walishangaa kuhusiana na Azizi Andambwile anavyoanza.
kwa niaba ya hao watu.
Kwa la Azizi Andambwile.
Naomba nipige magoti. Leta tu likombe. Kwa niaba ya hao watu naomba nipige magoti ya kumuomba msamaha Azizi Andambwile. Tanzania hii ukiondoa